KMC, mchezo wa wekundu wa Msimbazi dhidi ya Dodoma Jiji haikuwa nyepesi wala kidogo, haikuwa rahisi hata kidogo. Dakika zote 90 Simba goli moja, lakini Dodoma Jiji wameondoka na sifuri, yani kwa maana ya kwamba Simba Sports Club wanarudi tena kileleni kwa alama hizo ambazo wamezivuna kwa siku ya leo, na Young Africans yuko nyuma bado mchezo wake mmoja awe na michezo sawa dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Tupo na Tunda kwa ajili ya kuzungumza dakika 90 ziko za namna gani. Tunda, uko vizuri?
Niko poa kabisa. Pressure ilikuwa inapanda, pressure ilikuwa inashuka. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama tatu nimezipata. Haikuwa mechi rahisi sana kwa sababu tulikuwa tunatarajia kwamba mchezo utakuwa ni mgumu. Dodoma Jiji hata tukikutana iwe nyumbani kwao iwe hapa, mechi inakuwaga ni ngumu. Kwa hiyo tulitarajia kwamba matokeo tutakayopata tutayapokea hivyo hivyo.
Mmeyapokea?
Tumeyapokea. Yaani nipende tu kutoa pongezi kwa wachezaji, wamejituma vizuri, wamepambana kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu na kupanda tena leo wako kileleni kwa mara nyingine tena. Simba tena tunaongoza ligi kwa masaa kwa sababu tunajua wapinzani wetu kesho wanacheza, watatushusha, lakini tuna enjoy, tunapanda, tunashuka, yani tunakuwa kama tunapokezana. Wewe ukipanda ngazi, mimi nashuka. Mimi nikishuka wewe unapanda. Kwa hiyo
Una uhakika kesho Young Africans atapata ushindi dhidi ya Namungo?
kuna timu za kunifanya kwamba niamini kwamba Yanga kesho anaweza akasuluhu ama akatoa sare, lakini sina matumaini na Namungo. Sijui hata niseme nini. Yaani ligi, yani tuseme kwenye ligi yetu. Yaani nataka niliweke wazi kwamba Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo inaweza kupambana kwa nguvu zake bila kubebwa na mtu yoyote, bila kutegemea referee, bila kumtegemea mtu yoyote. Simba peke yake ndio timu ya ligi kuu inaweza kucheza mchezo mzuri. Na hata matokeo yake yote yalipanda mpaka amefika pale leo wanafikisha pale kileleni. Ina maana wamepambana wenyewe kiwanjani, kusikiliza kocha wao, benchi la ufundi na wenyewe kwa wenyewe, si kubebwa na timu yoyote. Kwa hiyo Simba inapambana, lakini si Yanga sijui kesho. Sina matumaini yoyote kwamba eti Yanga anaweza akatoa sare kwenye uwanja huu. Hapana, sina matumaini hayo.
Kwa upande wangu nimeona haikuwa rahisi, na wewe pia umeanza kwa kusema haikuwa rahisi. Ugumu ulikuwa wapi kwenye dakika 90 za leo dhidi ya Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji wana wachezaji wazuri, wanapambana vizuri. Yaani ilikuwa piga nikupige, nipe nikupe. Tuseme tu kwamba walijipanga kwa sababu walikuwa wanajua kabisa wanakuja kukutana na timu nzuri, timu yenye ubora. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo nao wanataka kuonyesha ukubwa wao. Nani, ligi inakaribia kuisha. Wachezaji wana perform, kila mtu anataka kupata soko. Kwa hiyo ni lazima kila mchezaji alikuwa anajitoa kuhakikisha kwamba anacheza vizuri, anapambana na anaingia sokoni. Msimu unamalizika. Kwa hiyo nitoe pongezi pia kwa Dodoma Jiji, wametupa mechi tafu kabisa. Wametupa mpira ambao yani hatukutegemea kwamba watatupa hivi. Tulicheza nao pale Dodoma, nadhani mwenyewe uliona, tulitoa sare bila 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 kufungana, lakini hapa leo tumepata goli la penalti isababishwa na Mpanzu, Chama akapiga akakosa, Mpanzu akamalizia. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa yani nipe nikupe. Mchezo ulikuwa sio mwepesi kama tulivyokuwa tunategemea mashabiki wa Simba. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba tumejitahidi kwa uwezo wetu. Steve Barker, kocha Steve Barker amefanya kazi yake vizuri. Kawatuliza wachezaji, wamecheza kwa tempo nzuri, kuhakikisha kwamba wanatuliza akili, maarifa yote yawe pale kwenye uwanja. Kwa hiyo niseme tu hivyo, wamejitahidi leo.
Leo wamejitahidi kama kauli yako unavyosema, lakini Simba pengine wangemaliza mchezo katika dakika 45 za kwanza. Kosa kosa zikawa ni nyingi sana, pengine umakini ulikosekana na kipindi cha pili nacho kikafanya kuwa kigumu zaidi.
Kwanza tumpongeze golikipa wa Dodoma Jiji, kafanya kazi nzuri, save ni nyingi sana, kajitahidi. Ni magolikipa ni wachache sana ambao wanaweza kufanya kwenye ligi yetu kama hivyo. Yaani wanajituma kwamba wanajua nipo kazini, alafu pia mimi nategemewa na taifa. Kwa hiyo lazima nijitoe. Kwa nani golikipa Dodoma Jiji nampa pongezi. Kafanya kazi nzuri sana, save kazifanya nyingi sana. Leo Kaisari alikuwa anasoma magazeti tu leo. Hajapelekewa moto kama alivyopelekewa moto yule mwingine. Kwa hiyo pongezi ni nyingi, wamejitahidi wachezaji wetu kupiga mashuti, wamejitahidi, lakini pongezi za dhati kabisa ziende kwa golikipa wa Dodoma Jiji. Kafanya kazi nzuri sana leo. Sana tena sana, haifai kuelezea. Tuongee, tunaongea kimpira wa halisia. Yaani sio kwa sababu ni shabiki wa Simba basi nikasema nitetee timu yangu, hapana. Save nzuri zilizofanywa na golikipa wa Dodoma Jiji, basi nampa pongezi zake.
Pengine alistahili kuwa nyota wa mchezo.
Kabisa, alistahili. Alistahili. Na mimi nilikuwa nategemea kwamba atakuwa yeye. Yaani nilitegemea kabisa. Yaani mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Save alizozifanya yule golikipa wa Dodoma Jiji, Kaisari hajafanya hizo save leo. Alikuwa tu anasoma magazeti. Kafanya kazi nzuri sana, fantastic. Yaani kaonyesha kwamba yeye ni golikipa, analeta upinzani katika magolikipa ambao wakina Diarra, wakina Kasal, anajitahidi wakina Metacha, lakini amefanya kazi nzuri sana.
Sana tena sana. Nikasema kwa nini asingechukua tuzo? Yaani asingechukua nani nyota wa mchezo. Basi haikuwa riziki yake, lakini kikweli hawajamtendea haki. Alistahili kuwa
Karata imeangukia kwa Elie Mpanzu. Pengine Elie Mpanzu ukimtazama na golikipa wa Dodoma Jiji, nani ambaye kwako alikuwa anastahili zaidi kulingana na waliofanya maamuzi ya kumpa Elie Mpanzu?
Golikipa amefanya kazi moja nzuri sana. Yaani angetakuwa yeye ndo apewe mchezaji bora wa Dodoma Jiji. Yaani Elie Mpanzu amejitahidi, lakini yule ndo kafanya kazi kubwa sana. Tulikosa magoli karibia hata 7 au hata 6, uongo kweli. Lakini save alizofanya yule, sijui hata niseme nini. Lakini sijui, lakini watu wa tuzo wenyewe wanachukuliaje, au wao wenyewe ndio wanaotoa tuzo za mchezaji bora. Lakini yani kwa maombi yangu mimi, ningekuwa mimi leo natoa tuzo, basi ningempa
Kipa wa Dodoma Jiji.
fantastic kabisa, kafanya kazi nzuri kabisa. Nisiwe mnafiki kabisa. Yaani nisiwe mnafiki kabisa, kafanya kazi nzuri.
Kipa wa Dodoma Jiji.
Kipa Dodoma Jiji kafanya kazi nzuri kabisa. Kwanza nampa hongera. Wametupa mechi nzuri ambayo haijawahi kutokea. Yaani ule ndio mpira ambao Simba leo wameucheza. Wamecheza mpira mzuri, yani hakuna kulegea. Kwamba nipe nikupe, piga nipige. Yaani ndio inavyotakiwa. Ligi kuu hii ingekuwa wanacheza mpira kama walivyocheza Dodoma Jiji, ile kombe sio unachukuliwa Simba na Yanga. Wallahi nakwambia, Simba na lisio kwa anachukua Simba na Yanga.
Kuna kubadilishana na vilabu vingine.
Kubadilishana yeye. Yaani hata Prison angekuwa anachukua Dodoma Jiji, anachukua Teraya, anachukua Singida, anachukua. Lakini kutokana kwamba wengine wakifika uwanjani kukutana na timu zetu pinzani, wanajilegeza legeza. Basi mwisho siku hatuwezi kuonea huruma. Tunawapa wakishuka daraja tunawaambia kila laheri, kwa sababu wenyewe hawachezi ule mpira ambao wanajituma kama wenzao. Sasa ligi ziko 16, si ndio?
Timu ziko 16.
16, si ndio maana yake? Tukimtoa Simba, tukimtoa Azam, tukimtoa labda na Yanga, hizo zote. Hebu leo tukimzungumzia Mbeya City, tukimzungumzia labda Mashujaa, tukimzungumzia KMC, hebu angalia leo nani jinsi Dodoma Jiji alivyocheza mpira. Unatakiwa wajifunze pale kwamba mbona wenzetu ambao tuko nao kwenye level hizi kushuka chini kuanzia nafasi ya 5 kushuka chini, mbona wanakuwa wanapambana? Mbona wanaweza kupambana na hawa wakubwa? Kwa nini sisi tunakuwa tunashindwa? Sio, umenielewa? Leo ametupa mechi tafu Dodoma Jiji. Maana yake kwamba alimpa pia Yanga nini mechi tafu kwamba sisi tunaweza kupambana na nyinyi. Sasa kwa nini Mbeya City asiweze kuchukua mfano kwa huyu? Kwa nini KMC asiweze kuchukua mfano kwa huyu? Kwa nini Mbeya City asiweze? Kinachowafanya kwamba wakikutana hizi timu kubwa mbili, kwa nini kitu gani kinashinda? Yaani mwisho wa siku tunaonekana kwamba wanapokea rushwa, kumbe wenyewe wanajilegeza uwanjani. Kwa staili hiyo lazima utashuka daraja, kwa sababu huwezi kujituma ukiwa kwenye bridge, huwezi kujituma ukiwa kwenye uwanja. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ukitazama Simba kwa namna mchezo ulivyokuwa mgumu leo dhidi ya Dodoma Jiji na michezo ambayo imebakia takriban michezo mitano ligi kutamatika, unaiona Simba ikienda kufua dafu hasa kwenye mbio za ubingwa?
Kabisa, 100%. 100%. Simba alikuwa na michezo migumu tu. Tunatarajia kwamba mchezo wetu wa mwisho utakuwa ni mchezo wa Pamba Jiji tarehe 14 mwezi wa 6, si ndio? Tunakutana tena hapa KMC. Utakuwa ni mechi ngumu, lakini na imani kwamba tutashinda. Yaani papatu papatu, lakini tutatoboa. Iwe kwa penati, iwe kwa kufunga na mkono, iwe kwa kufunga na goti na tumbo. Simba anatakiwa kila mechi kwake anatakiwa ashinde ili aziweze kuzifikia zile mbio za ubingwa, kwamba asimwache mpinzani wake vyovyote vile. Kwa hiyo anatakiwa afanye anavyoweza. Benchi la ufundi, mabosi, nani, viongozi wetu, wachezaji wanatakiwa wakae chini wazungumze, wajue wanachokifanya, kwamba kila mechi iliyobakia inatakiwa alama 3. Kila mechi wanayotaka kupiga inatakiwa alama 3. Simba Sport Club tunatakiwa tuende tukagombanie kombe letu tukalitetee kwa gharama yoyote ile. Viongozi wanatakiwa wajue hilo, na benchi la ufundi najua tu kocha atafanya kazi yake vizuri.
Bonus iliyowekwa na Mo Dewji, mwekezaji wa upande wa wekundu wa Msimbazi, kuna kitu ambacho itaongeza katika mbio za ubingwa hasa hizi mechi za mwishoni?
Kwanza nimpe hongera kwa kuja kuzungumza na wachezaji, kwa kuwapa motisha kwamba fanyeni vizuri, nimeweka bonus ya kiasi fulani, lakini na wachezaji nao naona hakuna mtu ambaye anakataa hela, sio maana yake. Kwa hiyo ndio maana wachezaji unakuta wanajituma, nitakufa uwanjani, nitakufa uwanjani. Bonus iliyowekwa na Mo Dewji kafanya kazi nzuri, ni bonus kwa motisha wa wachezaji wetu ili waweze kujituma. Kwa hiyo naomba tu waitendee haki hiyo hela. Hata kama ningekuwa ni mimi ningeitendea haki. Kwa hiyo wanatakiwa wajitume kivyo vyote vile ili waweze kuipata hiyo bonus. Isiende bure jamani. Wachezaji wa Simba jitumeni jamani. Milioni 1 au bilioni 1.
Bilioni 1.
Yesu simama jamani. Hawezi kuiacha.
Lakini hata upande wa pili napo inasemekana kuna bonus imetolewa na GSM kwa upande wa kikosi cha Young Africans ambacho kama kitashinda michezo yote basi kitakuwa kinamzidi wekundu wa Msimbazi alama 2
Yaani wale waliweka shilingi ngapi? 700. 700, milioni 700 au? Ni 700 weka.
kabisa.
Kwa hiyo sisi ndo tumewazidi. Kwa hiyo kufanyisha kifo na usingizi.
Kwa Namna ya bonus tayari ishajionyesha kwamba
Kabisa kwamba bosi wetu yuko juu. Yaani huwezi kulinganisha kifo na usingizi. Kwa hiyo waendelee tu kujipapatua papatua. Waendelee kujipapatua papatua, lakini sisi ndio kila kitu, kwamba Mo kaonyesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo baada ya kuweka sisi bosi wetu kuweka bonus na wao wakaenda kuiga. Yaani sisi tunafanya, tunaanza alafu wao ndio wanafuata. Kwa hiyo sisi wabaki kuwa Simba na wao watabaki kuwa Yanga. Ndio hivyo tu.
Bado itakuwa ngumu.
Bado itakuwa bado ngumu. Tumekuja hapa na tutaendelea kuendelea. Yaani kwamba mechi ya leo sio kama wameona kwamba leo walikuwa wanataka kuona matokeo yanatoka sare, lakini kwa kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeshinda. Kwa hiyo salamu ziwafikie kwamba Simba leo hata kama hawajaona mchezo mzuri, lakini leo ilikuwa ni bato la kufa mtu. Na tunajua kama wamewatuma kwamba waweze kutufanyia hivyo. Tunajua Wametumwa na wapinzani, tunajua kabisa wametumwa na wapinzani wetu.
Dodoma Jiji wametumwa.
Milioni 100 iliwekwa kwa ajili ya kutoa sare, wakitoa sare milioni 100, wakifunga Simba milioni 100. Kwa hiyo kwa vyovyote kwamba tunataka kwamba wawekeze bonus wanaendelea kuwekea, waendelee kuwekea kwa sababu tunataka watu ambao wanawekewa hela. Sisi tunataka kama hivyo Mashujaa walikuwa wamewekewa pesa, lakini tukaonyesha sisi ni wakina nani. Tunataka hivyo endelee kuwekea pesa. Kwamba sisi tuonekana kwa sisi tunataka tujionyeshe kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao. Si hatuangalii pesa, tunaangalia kupiga mpira. Ndio Haya, asanteni jamani.
Shukrani sana Tunda.